Na kuniruhusu kusimama mbele yenu ili kushiriki maneno ya Bwana. Amen. Mchana wa leo nataka tuangalie neno la Bwana kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16. Wakorinto wa kwanza sura ya 16, tasoma mstari mmoja wa 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13. Ujumbe wetu ama kichwa cha somo mchana wa leo, kuwa na imani ya kung'ang'ania. Kuwa na imani ya kung'ang'ania. Mwambie jirani yako, kuwa na imani ya kung'ang'ania. Kuna mwingine haongei, mwambie kwa sauti, kuwa na imani ya kung'ang'ania. Amen. Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi: kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume mkawe hodari. Kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume mkawe hodari. Bwana asifiwe sana. Mwandishi huyu Paulo anaongea na kanisa hili la Wakorinto akilielekeza mambo ya kufanya katika maisha ya imani, maisha ya wokovu. Kwa hiyo anaanza na kuambia jambo la kwanza, wanatakiwa kukesha, kwa maana ya kwamba wanatakiwa kuwa macho. Kuna kukesha katika roho. Kwa hiyo katika maisha ya wokovu unatakiwa macho, kuwa macho katika roho. Manake usilale usingizi wa kiroho, na katika jambo hilo usimame imara, uwe imara kwenye jambo hilo, usijisahau kalala usingizi, kwa sababu kuna madhara ya usingizi. Kama vile unavyoona usingizi wa kimwili, mtu anaweza akalala likafanyika jambo hata pengine asielewe. Ndivyo ilivyo hata katika usingizi wa kiroho. Mtu akijisahau katika roho, ndo Yesu anasema, anatoa mfano kwamba kuna mtu alikuwa na shamba, usiku akalala. Alipoamka asubuhi anaenda shambani, anakuta pamepandwa nini? Magugu. Akashangaa imekuwaje na imetendeka muda gani? Baadaye akagundua kumbe ule wakati alipolala adui alienda akafanyaje? Akapanda magugu. Kwa sababu Paulo hapa anaanza na kusema kesheni, maana yake kuwa macho katika roho. Uwe macho, uwe mwangalifu, na baada ya hapo usimame imara katika imani. Amina, mtu wa Mungu, usimame imara katika imani. Kwa hiyo katika kusimama imara ndipo nikasema ujumbe wetu sasa itakiwa kuwa na imani ya kung'ang'ania. Unang'ang'ana, unang'ang'ania mpaka jambo lieleweke. Kung'ang'ania maana yake ni kushikilia kitu bila kuachia. Bwana asifiwe. Maisha ya wokovu yanahitaji kung'ang'ana, unamshika Yesu bila kumwachia. Unang'ang'ana na Bwana. Haijalishi mawimbi na zoruba na changamoto mbalimbali zinatokea, lakini hakikisha unang'ang'ana na Bwana. Bwana asifiwe. Kwa sababu Bwana ndiyo jibu la mambo yote. Ndiyo jibu la matatizo yako, ndio suluhisho la matatizo yako. Pale unapong'ang'ana na Bwana, pale unapomng'ang'ania Bwana, unasimama imara katika imani. Pamoja na haya yote unasema mimi simwachi Bwana. Bwana asifiwe sana. Kama mwimbaji wetu alivyoimba, Mungu yupo, sema amina. Ipo siku Bwana anatenda kwa sababu Mungu yupo, sema amina. Mwambie tena jirani yako, Mungu yupo. Amen. Kwa hiyo kuwa na imani ya kung'ang'ania. Kuna wengine amwambie jirani yake, hauendi kula kwake, kila mtu atakula kwake. Mwambie kuwa na imani ya kung'ang'ania. Amen. Kitabu cha Mwanzo sura ya 32, tusome mistari kama miwili.
Mwanzo 32 mstari wa 26 na mstari ule wa 26 hadi 28. Mwanzo 32 mstari wa 26 hadi 28. Bwana asifiwe. Kuna mtu amefika?
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Akasema,
Akasema,
niache niende, maana kuna pambazuka.
niache niende, maana kuna pambazuka.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Akamuuliza, jina lako ni nani?
Jina lako ni nani?
Akasema, Yakobo.
Akasema, Yakobo.
Akamwambia, jina lako utamuita tena Yakobo.
Akamwambia, soma tena, soma vizuri hapo, rudia hapo.
28. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo,
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo,
ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
ila Israeli. Asante sana jamani, Bwana asifiwe. Kuwa na imani ya kung'ang'ania. Tunamwona mtu mmoja hapa anaitwa Yakobo. Kwa mstari wa 26 anasema, akasema niache niende. Huyu ni malaika ambaye alikutana naye katika ule usiku ambao Yakobo alikuwa amejitenga, amejiweka wakfu kwa Bwana, amejiandaa kama vile ambavyo mtumishi wa Bwana ametuandaa kwenye kipindi cha kuabudu. Na watu wa Mungu, kwenye kipindi cha kuabudu ndio kipindi ambacho Bwana anashuka na kukutana na mahitaji yetu. Kwa hiyo unapong'ang'ana kwenye kuabudu, kumwambia Bwana niko hapa, usinipite Bwana. Mwimbaji wa tenzi alisema usinipite Bwana. Unapotembelea wengine na mimi usifanyeje? Usinipite. Huyu alikuwa ameng'ang'ana, anamwambia Bwana usinipite. Kwa kama alivyokuwa anasema mchungaji, wakati wa kuabudu, wakati wa kumsifu Bwana, tunapomwabudu Bwana, tunamwabudu kwa sababu yeye anastahili kuabudiwa. Bwana asifiwe. Hatumwabudu Bwana kwa vile tulivyo au kwa vile tulivyo navyo. Tunamwabudu Bwana kwa sababu yeye anastahili kuabudiwa. Unavyo hauna, lakini bado Bwana atabaki kuwa ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa unapomwabudu Bwana, Bwana anahusika na mahitaji yako, anahusika na mahitaji yako. Unapomwambia Bwana niko hapa, usinipite, Bwana anahusika. Amina. Kwa hiyo huyu mtu tunaona anamwambia malaika, malaika anamwambia niache niende, maana kuna pambazuka. Mstari wa 27, hiyo 26, akasema niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema sikuachi usipo nibariki, sikuachi usipo nibariki. Kauli hii inaonyesha ni kwamba mtu huyu alikuwa ameng'ang'ana. Yakobo alikuwa ameng'ang'ana, pamoja na kwamba malaika anasema aachiwe aende, maana kuna pambazuka, lakini Yakobo anamwambia mimi siwezi kukuacha mpaka unibariki, sikuachi usiponibariki. Haya maneno yanatuhamasisha, yanatutia moyo, yanakuongoza hata wewe katika mahitaji yako, katika jambo lolote mbele za Bwana, hakikisha unamwambia Bwana sikuachi. Amen. Sikuachi Bwana mpaka umenitendea moja mbili. Sikuachi Bwana mpaka umenibariki, mpaka umeniponya, mpaka umeniinua, mpaka umenibariki, mpaka umeinua, mpaka umeinua uchumi wangu, mpaka umeniinua kazini. Sikuachi. Unakuwa na imani ya kung'ang'ana. Mtu huyu baada ya kung'ang'ana, mstari wa 27, ikabidi malaika aulize. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema Yakobo. Yakobo akataja jina lake Yakobo. Na tunajua historia ya Yakobo, jinsi alivyofanya ule udanganyifu kwa kaka yake Esau. Yakatokea aliyotokea, akakimbia kwenda kwa Labani. Sasa wakati anarudi, sasa ndio ulikuwa wakati wa Bwana kukutana naye.
Akakutana naye usiku ule, ndipo akajieleza. Alipoona yuko na malaika akasema, hii ni fursa niitumie kung'ang'ana na Bwana mpaka Bwana nibariki. Naye Bwana akaangalia akasema, wewe unaitwa nani? Akasema Yakobo. Akasema hutaitwa tena nani? Yakobo. Kwa sababu tafsiri ya jina Yakobo ni mdanganyifu. Kwa hiyo Bwana hakutaka kumbariki mtu mdanganyifu. Kwa hiyo ikabidi ambadilishe jina, akamwita nani? Israeli. Bwana asifiwe sana. Akabadilishwa jina lake, lakini baada ya kung'ang'ana na malaika. Amen. Tunapong'ang'ana na Bwana, kuna mambo yanahitaji kung'ang'ana. Amen. Iwe ni baraka zinahitaji kufanyaje? Kung'ang'ana. Kwamba Bwana, pamoja na hili, pamoja na jambo hili nalolifanya, kupitia jambo hili Bwana nitaendelea kufanya mpaka unibariki, mpaka nizione baraka zako, mpaka nione ukizidi kuniinua. Unang'ang'ana. Bwana asifiwe. Kwa maombi, iwe ni kwa kufanya kazi, kwamba kupitia kazi hii Bwana nitauona mkono wako, maana umesema utabariki kazi ya mikono yangu. Kwa kupitia kazi, kupitia biashara hii Baba, nitang'ang'ana na wewe mpaka nione ukiniinua, mpaka nione ukinibariki. Kwa hata kama unafanya biashara ndogo usidharau. Cha muhimu ng'ang'ana na Bwana na uwe na imani kwamba Bwana anaweza kuniinua. Maana maandiko yanasema namuinua mnyonge kutoka chini na kumketisha na wakuu. Kupitia hicho kidogo ulicho nacho Bwana anaweza kukuinua. Wewe kinachotakiwa ni kuwa na imani ya kung'ang'ana mbele za Bwana. Bwana atakubariki. Bwana asifiwe sana. Kwa lolote ulifanya, lifanye kwa imani, usimame imara katika imani, ng'ang'ana kwa Bwana, Bwana atatenda. Amen. Baraka za Bwana zinapatikana kwa kung'ang'ana. Sema amen. Sema amen. Unaweza ukafanya jambo dogo ukaona ni dogo, lakini ni kubwa mbele za Bwana usipovunjika moyo. Ndio maana Paulo anasema mtavuna msipozimia nini? Mioyo. Usipokata tamaa utavuna. Kama ni kutoa, endelea kutoa, Bwana atakubariki. Sema amina. Sema amen. Nisikia mzee anasema anaenda Bagamoyo. Ni lini? Kesho, kesho kutwa. Mimi narudi kesho. Wewe kesho kutwa. Ay, jamani Bwana asifiwe. Si tunaweza kumbariki? Sema amina. Si tunaweza kumbariki? Si tunaweza kumbariki? Jamani, si tunasema baraka za Bwana zinahitaji pia kufanyaje? Kung'ang'ana. Hata kama ulitoa wiki iliyopita, hata leo unaweza ukatoa. Sema amen. Mtumishi wa Bwana anapohubiri kule Bagamoyo, umehubiri pamoja na yeye. Si sawa mzee Maganga? Mr. Maganga ni si sawa? Sema amina. Sasa nitewe katibu wangu choba. Huyu ni katibu wangu kwenye zoezi hili tu, sema amen. Jamani, makofi kwa katibu. Si sawa? Sasa utakuwa ni katibu wangu kwenye hili zoezi. Tuchote baraka za Bwana kwa mtumishi wa Bwana. Si ni sawa? Kwa hiyo mimi naanza hii hapa 10,000 nishikie na wewe lete ya kwako. Alafu tukusanye na kwa wengine. Haya. Uitwi na sheha, uitwi na diwani, uitwi na mbunge. Unaitwa kutoka kwenye kinywa cha nani? Cha Bwana. Bwana asifiwe. Inatuonyesha nini? Kama vile Yakobo alivyong'ang'ana na malaika, mwisho wa siku malaika akambadilisha lile jina, akaitwa Israeli, akamtoa kwenye ile jina la udanganyifu. Kwa katika ulimwengu wa roho kuna majina ambayo wakati mwingine adui anapanda kwa watu. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Unasikia mtu anaitwa, anatambulika kwa jina pengine la matatizo yake. Huyu ni ombaomba, huyu sijui ni nani, huyu sijui ni wakulialia, huyu sijui ni nani nani. Yale ni majina ambayo watu wanaweza kukuita kupitia pengine au changamoto zako au mapito unayopitia. Lakini bado Mungu ni mwaminifu, anasema anaweza kukupa jina jipya. Bwana asifiwe. Mchana wa leo Bwana akakupe jina jipya. Kama kuna jina ambalo watu ama shetani na mawakala wake wamekuita pesa kwenye biashara yako, kwa jina la Yesu yakafutike majina yasiyofaa.
Bwana akakupe jina jipya. Wamekuita masikini, Bwana akabadilisha hilo jina, akakupe jina la kuitwa tajiri kwa jina la Bwana. Watu wamekubeza kazini, Bwana akakupe jina la kuinuliwa kazini kwako. Kwa Bwana inawezekana, maana Mungu yupo. Amina, inawezekana. Aliyebadilisha Yakobo aweze kubadilisha hata wewe. Waliokuita tasa, Bwana anaweza kubadilisha hilo jina, ukaitwa baba wa watoto wengi, mama wa watoto wengi. Inawezekana kwa Bwana. Sema amina, sema amina, sema amina. Bwana aweza kubadilisha jina lako. Bwana aweza kubadilisha historia ya maisha yako. Haleluya. Pengine watu wamesema huyu asiye na kazi. Bwana bado anaweza kukupa kazi kwa jina la Yesu, ukaitwa ni mfanya kazi. Inawezekana kwa Bwana, inawezekana kwa Bwana, inawezekana kwa Bwana. Wewe kuwa tuna imani ya kung'ang'ana kwa Bwana. Ng'ang'ana kwa Bwana na kumwambia Bwana, nimechoka kuitwa majina haya, nimechoka kuitwa jina hili, nimechoka kuitwa mgonjwa, nataka Bwana uniponye, washuhudie, maana neno lako linasema sitakufa bali nitaishi, ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Bwana aweza kukuponya, Bwana aweza kukuinua hata waliokudharau leo, Bwana akikuinua, akikupa jina jipya, watakuheshimu, maana Bwana anaweza. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Bwana yanawezekana. Sema amen. Kwa Bwana yanawezekana, kwa Bwana yanawezekana. Sema amina. Sisemi majina ulioitwa na wazazi wako, lakini yako majina yasiyofaa, kama vile malaika alivyoona jina la Yakobo lisivyofaa akambadilisha jina. Hata wewe katika ulimwengu wa roho majina yasiyofaa yakabadilishwa kwa jina la Yesu, na Bwana akakupa jina linalofaa kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana. Sema inawezekana. Inawezekana. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja mwingine, kitabu kile cha Marko. Huyu mtu aliishi, Marko sura ya 10 mstari michache 46 hadi 52. Sura ya 10. Natamani nihubiri kidogo, lakini tumwambie Bwana mchana wa leo. Tumwambie Bwana, Baba, tuko hapa tukamwabudu Bwana. Marko sura ya 10. Najua unayo mengi ya kumwambia Bwana ndani ya mwaka huu. Bwana unataka afanye nini? Afute historia isiyofaa, aandike historia inayofaa. Kitabu cha Marko 10:46 hadi 52 inasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu. Hili jina lisilofaa, mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti. Neno lakini alizidi, maana aling'ang'ana, alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, akamwambia, jipe moyo, inuka na kuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana asifiwe. Habari hii tunazielewa sana, habari hii tunaielewa sana, lakini kuna kitu nataka niongee kupitia habari hiyo. Tunaona huyu mtu pamoja na kwamba jina lake ametajwa, Kuna mwingine yupo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Yeye hakutaja jina, ila alitambulika kwa tatizo alilokuwa nalo. Ila kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Kiwete, alikuwa ni kiwete toka tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo ikawa ni sifa ya jina lake, ni kiwete, ni kiwete, ni kiwete, ni kiwete. Huyu kidogo ametajwa ni Bartimayo, lakini inatajwa na sifa yake, sifa ya matatizo aliyokuwa nayo, kwamba alikuwa ni mwombaji na ni kipofu. Maandiko yanaeleza ikawa ni njia ya yeye kujipatia sadaka kwa watu walikuwa wakipita. Lakini ikawa siku moja akiwa ameketi pale kando ya njia, akasikia kelele. Pamoja na kwamba macho hayaoni, lakini masikio yakasikia. Aliposikia, ndani yake kukaumbika imani. Alipouliza kuna nini, wakamwambia ni Yesu anapita. Aliposikia habari za Yesu anapita, ndani yake kukaumbika imani. Angekuwa anapita diwani au anapita nani, ingekuwa jambo la kawaida, lakini aliposikia ni Yesu, akasema madam ni Yesu, nimesikia habari zake, leo nataka nione. Akaumba imani, akaanza kupaza sauti. Hajui Yesu anatokea mashariki, hajui anatokea kusini, hajui anatokea wapi, lakini madam amesema ni Yesu anapita, akaanza kung'ang'ana, akapaza sauti yake, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, unisaidie. Akapaza sauti yake. Baada ya kupaza ile sauti, watu wakamwambia nyamaza. Na mpendo huyu mtu alikuwa na akili, akajiuliza, hawa wananiambia ni nyamaze, wao wanaona mimi ndio mwenye tatizo. Pendwa, katika maisha kuna sauti za kunyamazisha watu, kuna sauti za kukatisha tamaa. Unaweza kuwa umeng'ang'ana na jambo fulani kwamba kupitia jambo hili nataka nimwone Bwana akinibariki. Kuna wengine wanataka kukuvuta shati, wewe unang'ang'ana na hilo, mbona wengi walifanya? Wewe usisikilize watu wa kukatisha tamaa, usisikilize watu wa kuvunja moyo. Wewe ng'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana tu na Bwana. Kama Bwana amekwambia omba juu ya tatizo hilo, omba juu ya hitaji hilo, endelea kuomba. Shetani asikuvunje moyo kwamba kwa nini umeomba muda mrefu. Sauti za kunyamazisha, acha kuomba. Umeomba muda mrefu, wewe usisikilize, ng'ang'ana na Bwana, endelea kuomba. Kama ni kutoa, endelea kutoa. Usisikilize sauti za kuvunja moyo. Bwana ulitoa wiki iliyopita, Bwana wewe ni mtoaji, na leo tena wewe ng'ang'ana na Bwana kulingana na kile ambacho Bwana amesema na wewe. Kuna sauti za kukatisha tamaa. Unaweza kuwa unatafuta kazi, sauti inakwambia wewe bwana, mbona umetafuta sana kazi, acha, ng'ang'ana na Bwana. Maandiko yanasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mta. Ni vitu vitatu. Kuna kuomba, hatua ya pili ni kuchukua hatua ya kufanyaje? Kwenda kutafuta. Omba, Bwana nipe kazi. Hatua ya pili, nyanyua mguu, nenda ukafanyeje? Katafute. Amen. Bwana asifiwe. Sasa usikate tamaa kwenye jambo lolote lile. Usikate tamaa, usivunjike moyo, endelea kung'ang'ana kwa Bwana, endelea kung'ang'ania. Huyu mtu akang'ang'ana, akasema pamoja na kwamba mnanikemea, mnaninyamazisha, maana akasema, lakini yeye akazidi sana kupaza sauti yake, akaendelea kupaza sauti yake, akapaza sauti yake. Mwisho wa siku maandiko anasema Yesu akasema mwiteni yule mtu aje hapa. Hakumwambia njoo, mwiteni. Maana yake nini? Wale walikuwa wanamzuia kwamba asipige kelele, ndio Yesu anaambia wafanyeje? Wamwite. Ukisikia vizuri tuliposoma, walipofika wakamwambia jipe moyo, changamka, anakuita. Lakini mwanzo ndio walifanya nini? Walimzuia. Katika maisha, katika safari ya wokovu, kuna watu wa kunyamazisha wengine, lakini wewe usiwasikilize. Iwe katika maisha yako ya kimwili, kazi zako, usisikilize watu wa kuvunja moyo. Wewe ng'ang'ana na Bwana. Hata kama nakuvunja moyo leo, ipo siku watakuheshimu kulingana na msimamo wako. Ndio maana tulipoanzia anasema simameni kiume, Mkawe hodari, fanyeni kiume, ng'ang'ana tu mpaka jambo lieleweke. Kama ni kuomba usichoke. Yesu anasema kwenye Luka 18, anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate nini? Tamaa. Haijalishi umeomba muda gani, wewe endelea kuomba, endelea kung'ang'ana kwa Bwana. Wakati na majira yampendezayo Bwana atatenda kwa wakati wake. Usivunjike moyo kwa namna yoyote ile, kwa jambo lolote lile. Endelea kung'ang'ana na Bwana. Bwana atatenda kwa wakati wake. Yeye ni mwaminifu, alitenda kwa wengine, aweza kutenda kwako. Alitenda kwa wengine, aweza kutenda kwako. Mwalimu anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Aweza kutenda. Kama kutenda jana, aweza kutenda leo. Asipotenda leo, aweza kutenda hata kesho. Yeye habadiliki. Watu wanabadilika, yeye habadiliki. Ng'ang'ana na Bwana, sema amina. Huyu mtu akang'ang'ana na Bwana. Alipopelekwa kwa Yesu, Yesu akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Yeye akasema, Bwana, nipewe kuona. Yesu anamwambia, imani yako imekuponya.